Kama kawaida yangu wanatembeaga na kigoma changu, naenda kwenye matawi kuhamasisha kwamba wanayanga wakuje kwa street, wakuje kwa stadium. Naenda huko kwa street nahamasisha kwenye matawi tofauti tofauti kwamba wanayanga ni lazima tuijaze taifa. It doesn't matter kwamba matokeo yalikuwaje kwaje, hapana, lakini kwa Simba na Yanga huwa sisi wanakuwa tu ni washindi tu. Kwa hiyo wakija pale pia vile vile baadaye wasije kuogofia ogofia, hapana. Ni vile waje kibabe jo. Wajue kabisa mnyama lazima atakaa. Ni lazima kwamba waje na mishale mitatu. Mnyama lazima sio tunampiga mshale mmoja wa nyuma, mwingine wa mbele na mwingine wa kwa ubavu. Kwa hiyo niyo tu dhamira yangu sana sana. Na pia wakija pale wavae jezi. So unakuja unavaa marangi rangi zako za ajabu ajabu, eti kuna wengine na washangaga sana. Utakuta hata zingine lijidume, lijibaba lina akili zake timamu. Lazima unajua mi bwana hii game sina hiyo najionaje, siwezi piga jezi nikitoka hapo sura yangu utaiweka wapi? Wewe vipi sura yako utaweka kwa mfuko wako? Wewe kuja piga jezi yako. Hata ukifungwa unajua tembea kibabe, wewe ni Young Africans man. Unaogopa nini? Unaogopa juu ya nini? Kwa sababu matokeo yako matatu of course. Ni lazima utarajie lolote yaweza tokea, lakini kwa ile hapa Bahrain tunatarajia ushindi zaidi. Kwa hiyo watu wana Yanga vindakindaki. Mwana Yanga kindakindaki aweza kakaa eti kwa street akashangilia game kwa television. No, no, no. Mwana Yanga kindakindaki anakuja kushangilia uwanjani. Ni vile tuijaze taifa wana Yanga vindakindaki. Sogope hawa. Hao ni wa kawaida sana kwetu. Hawanaga maajabu kwa sababu watu wengi, you know those ones are old man, eh? Wengi wamezeka zeka. So as we do have a
Lakini jana wamempiga Azam magoli 3-2.
sasa Bahrain sasa wewe timu kubwa Azam gani?
Haikuogopeshi Azam.
Tanzania unazungumza club mbili tu hapa. Sasa hii we are talking about Azam. Yaani tuwaogope tu kwa sababu eti Simba kamfunga Azam. Sasa Azam nayo kusema fananisha na Yanga. Jamani, si ni watu wetu wa juzi tu wamekuja hapa. Hawana hata Christmas 20 hawa. Bado hawajafikisha.
Lakini kwenye msimamo wako juu zaidi yenu.
Msimamo, even as we do have msimamo than them. We are better than them. We are better than them. What are you talking about? Azam and Yanga. Ah, man. Shame on you.
Raundi ya kwanza wapinzani wenu walihamasishana kwenye mechi yenu wakawa wamejaa zaidi, robo tatu ya uwanja walikuwa wamejaza wao.
I guess. Yes. Yeah.
Mnaamini safari hii mnaweza kuujaza nyinyi kama walivyojaza wao?
Yes, of course. Ni kwamba tutajaza zaidi yao kwa sababu kama nilivyokuambia, mhamasishaji namba 1 Nugas yupo. Naweza nikawa mhamasishaji namba 2 sasa hii now, katika upande wa mama, wanawake vindakindaki ambao yani ukiwapa kupiga debe hatunaga masiara. Hii ni fani yangu. Fika kutoka kwa mikoa mingine. Sasa hivi mnaweza mkaanza safari huko mko ili tuje tuijaze taifa, sio kuangalia kwa television. Kwa hiyo 100% ni kwamba tutajaa. Tunaenda kushangaza. Tunaenda kushangaza kabisa. Sio Tanzania, tunaenda kushangaza dunia. Kwa sababu sasa hivi okay, timu yangu ilionekana kwamba haifanyi poa, okay, sare sare, watu. But hiyo siku you guys mtatarajia maajabu kwa sababu wale wapinzani wetu Simba hawana maajabu, jo, hawana maajabu.